Tunaendelea na polygons and figures in three dimensions, na kwenye video hii ya leo tutaangalia angles of a polygon. Na kwa kuanza tutaanza na interior angles na tutaangalia baadaye exterior angles, ndio vitu ambavyo tutaviangalia leo. Sasa interior angles is the angle formed inside a polygon by any two adjacent sides. Na adjacent sides hii ni, yani kwa maana yake interior angle ni ile angle inayokuwa ndani ya pande mbili ambazo zimekutana, ile ndio tunaita interior angle. Na interior maana yake ni kitu cha ndani, sawa. Kwa hizi ni angle zile za ndani. Kwa mfano sasa una triangle kama hii. Interior angles size tunajua triangle hii ni side, hii ni side, hii ni side, hizi ndio pande na hizi ndio pembe zenyewe. Kwa hiyo zile angles zinazokuwa formed by two adjacent sides, side mbili ambazo zimekutana hizi, ile angle ndio tunaita interior angle. Kwa hapa itakuwa kuna interior angle, hapa ni interior angle, sawa. Hizo ndio interior angles. Exterior angle, on the other hand, is the angle formed at the vertex of a polygon such that it is a supplement to the interior angle. Sasa hapa kuna terminologies hizi, vertex na supplement na interior angles, ambavyo tushaziona. Tunajua vertex ni nini. Vertex ni zile ncha tulishaangalia ambako mistari miwili inakutana. Kuna supplement. Supplementary angle ni zile angle ambazo zina add up to form 180 degrees. Kwa hizi angles ni zile ambazo zinakuwa katika hizi ncha alafu zinakuwa supplement na interior, yani ukizijumlisha na interior inakuwa imetengeneza 180 degrees. Kwa mfano kwenye triangle kama hii tuseme, tuiweke tena hii tukiweka hapa. Sasa tukiextend hii line segment hii tukaiongeza huku tukisema inaenda, basi tunagundua kuwa hii kuna angle mpya tunazalisha hapa ambayo inakuwa ni supplement na angle hii ya ndani. Kwa haraka haraka tuzilabel hizi, tufanye hapa ni A B C, sawa, huku tuwe ni D. Kwa hiyo tuna angle DAC na angle BAC. Sasa hapa tunaona BAC na ACD, yani DAC, angle hii na angle hii ukizijumlisha inakuwa ni mstari mmoja ambao ni 180 degrees. Tushasoma kwa hizi angle ni supplementary. Sasa ile angle ya nje ile ambayo inakuwa supplement tu ya ndani, hii ndio tunaita exterior angle. Sawa, kwa exterior angle ni ile angle ambayo inakuwa formed kwenye vertex, sawa, of a polygon such that inakuwa supplement to interior angle. Hii hapa ndio exterior angle hiyo, nadhani ishaeleweka. Na vile vile kwa mantiki hiyo basi inabidi tujue kuwa kwa sababu tumesema hii ni interior, hii ni exterior, na ukizijumlisha ni supplement angles zinakuwa ni 180 degrees. Basi unote kwamba siku zote ukijumlisha interior angle na exterior angle lazima upate 180 degrees. Ngoja niandike. Kwa ndo hii hapa, kwa interior angle siku zote plus exterior angle itakupa ni 180 degrees kwa sababu ziko supplementary to each other. Sasa kwa vile basi tunasoma, kwa kuwa tunasoma angles of a polygon, si vibaya tukianza kuangalia sasa aina zetu za polygon. Tumesoma polygons mbalimbali, tuanze kuangalia, tuangalie na properties zake za angles. Kwa kwanza tuanze na triangle. Na triangle tunasema ni inakuwa ina three sides na three vertices. Tushaona triangle ikoje, ni shape ambayo ni mistari mitatu. Sasa inakuwa ina three sides kwa kumaanisha tuna pande tatu, sawa, moja, mbili, tatu na three vertices, sehemu ambazo zile pande zinakutana ziko tatu pia. Kwa maana hiyo na kwa mantiki hiyo triangle ina three interior angles, ina interior angles tatu, nazo ni hii, hii na hii. Triangle yote ina interior angle tatu. Lakini sheria hii haiapply kwa triangles peke yake. Kwa kawaida generally, ngoja niandike hii point kwamba generally kwa kawaida if a polygon has n sides, ina pande ambazo idadi yake ni n. Kwa mfano n inaweza ikawa namba yoyote kwa maana hii, yani 5, 6, 7 yoyote, lakini tumeita hapa ni n. Itakuwa ina n vertices, zile sehemu ambazo zinakutana zitakuwa ziko kwa idadi hiyo hiyo ya n. Kama hapa ni 7 na hapa itakuwa 7, kama ni 200 hapa itakuwa 200, sawa. Na n interior angles, sawa, na interior angles nazo zitakuwa kwa idadi hiyo hiyo. Na kwa mfano kwenye hii triangle yetu hapa, si unaona ina sides ngapi? Tatu. Kwa hiyo n yetu ni tatu. Kwa hiyo kama ina sides tatu inamaanisha vertices nazo zitakuwa ni tatu zile zile, na kama tunavyoona kuna hii, kuna hii, kuna hii. Na pia interior angles zitakuwa tatu, hii, hii na Hii hapa. Kwa polygon yote ukichukua yenye sides 7 itakuwa na interior angles 7 na itakuwa na vertices 7. Kwa hiyo weka akilini. Point nyingine kuhusu triangles ni hii hapa, kuwa the sum of interior angles ya triangles ni 180 degrees. Siku zote ukichora triangle yoyote ukapima interior angle zote afu ukazijumlisha, siku zote ile jumla inakuja ni 180. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe, hii ni kitu ambacho ni fact. Siku zote inakuwa ni 180. Kwa hiyo mjue triangle yoyote, angle zile interior ukizijumlisha, jumla yake lazima ije 180 degrees. Kwa hiyo tutaishia hapo kwenye angles, namaanisha kwenye triangles. Sasa tuhamie kwenye quadrilaterals. Na quadrilaterals tushasoma ni zile figures ambazo zina four sides, sawa? Kwa mfano 2, 3, 4. Hii ni quadrilateral, kuna kwa kumeungwa, sawa. Na kutoka kwenye point iliyopita tutajifunza kitu kimoja kwamba quadrilateral ina four sides, kwa maana hiyo itakuwa ina four vertices na ina four interior angles n n n kama tulivyoangalia kwenye triangles. Pia idadi ya jumla ya sum ya interior angles zote, interior angles hapa ni hii, kuna hii ya huku, hii ya huku na hii ya huku. Interior angles hizi ukizijumlisha idadi yake inakuwa siku zote ni 360 jumla yake, sawa. Kwa hiyo the sum of interior angles ni 360 degrees, na hii ni equivalent to triangle mbili, nikimaanisha kwamba hii ni sawa sana na tumechukua two triangles. Kwa mfano ukikata hii quadrilateral yetu, unaona ukikata kokote ukaunga vertices mbili, labda hizo na hizo, au ukachukua upande huu na upande huu, utakuta ni triangle hii moja na triangle ya pili zimeungwa, hii tukiita A hii B, ndio zimeform figure yenye na ni nne, kwa sababu ya itakuwa kwa hivyo. Kwa maana hiyo kama triangle tulisema ina nyuzi 180, hasa hapa ziko mbili, kwa hiyo itakuwa 180 na 180 ya upande huu wa A na upande huu wa B, ndio maana jumla yake inakuwa 360. Kwa siku zote wewe mwenyewe pia ukipima, chora quadrilateral yote, pima angle za ndani zijumlisha, utakuta jumla yake ni 360. Kwa hiyo ndo quadrilaterals zilivyo. Polygon nyingine tutakaoangalia ni pentagon. Na pentagon huwa ina 5 sides, hence 5 vertices, na pia itakuwa ni 5 interior angles. Tushaangalia hii kwa namba ya sides ndio itakuwa namba ya vertices na ndio itakuwa namba ya idadi za interior angles. Na pentagon kwa hiyo ni mfano ni shape yenye 1, 2, 3, 4, 5, ina 5 sides. Sawa eh? Na kwa kawaida hii ni sawa sana sum of interior angles zake ni 540 degrees angle. Na hii ni sawa sana ni equivalent to 3 triangles sasa hivi, sio 2, sawa, ni 3 triangles. Kwa ngoja niweke hiyo point hapa. Na interior angles zenyewe tunazozungumzia ni huyu 2, 3, 4, 5. Kwa sasa hii ukigawa utakuta kuna triangle tatu zinaingia humu ndani. Na hivi hizi triangles tunavogawa inamaanisha unagawa from vertices to vertices, kutoka ncha moja kwenda ncha nyingine, usigawe kwa katikati. Kwa hapo ukigawa mfano ukatoka ncha hii utatengeneza triangle kwa hapa, sawa. Ukitoka tena ncha hii hii unaweza ukaenda ukatengeneza triangle kwa hapa. Huwezi tena ukatengeneza triangle nyingine yoyote, sawa, kutoka ncha kwenda ncha nyingine, yani vertex moja kwenda nani, vertex moja kwenda vertex nyingine. Kwa hiyo triangles hapa zitakazokuwepo ni tatu, tukiziita labda hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu. Kwa kama triangle tulisema triangle moja ni 180 degrees sum yake, hapa tukiwa nazo tatu ukizidisha kwa 180 ndio unapata 540. Hii hapa sum ya interior angles.
Kwa hapa figure itakayoendelea itakuwa ni hexagon. Kuna hexagon, kuna heptagon, kuna octagon, nonagon na decagon. Na hizi zote sasa huna haja ya kuzidivide zote katika triangle mbalimbali. Kuna njia moja rahisi ambayo formula tu fupi, kanuni ambayo itakupa idadi ya interior angles zote jumla yake. Kwa sasa tuangalie kanuni hiyo. Tushaona kwa tusoko sasa hivi tutakuwa tunaangalia hii sum of interior angles za polygon yoyote sasa. Na nimeandaa hii table kuonyesha uhusiano uliokuwepo katika interior angles jumla yake. Tumeshaangalia triangles, tukaona ina number of sides tatu, ina number of triangles moja, si ndio? Kwa jumla yake ni 180 degrees. Kuna quadrilateral ambayo ina 4, number of triangles tumeigawa zikapatikana mbili, Na sum ya interior angles tukazidisha ile 2 kwa 180 ikawa 360. Kwenye pentagon sides zilikuwa 5, tukapata number of triangles ndani zinakuwa ni 3. Tukazidisha 3 na ile number ya triangles tukapata 540, sawa? Kwa maana hiyo sasa kila unavyoendelea hexagon una 6, namba ya triangles itakuwa ni 4, zinaongezeka moja moja. Huku ikiongezeka moja, huku inaongezeka moja, alafu unachukua ile number of triangles unagawa kwa 180, unapata sum ya interior angles zote. Kwa hivyo hivyo unaenda, mfano una polygon yenye sides labda hapa n nimeweka herufi hii n, unaweza ukaweka namba yoyote, mfano sides ina sides 1000, sawa. Kwa hiyo ina size 1000, number of triangles utakaopata itakuwa ni ile 1000 unatoa 2, sawa. Ndio kama hapa number of sides tulizokuwa nazo kwenye decagon ilikuwa 10, lakini number of triangles tumetoa 2, 10 ukitoa 2 ndio 8. Number of sides kwenye nonagon ni 9, tukatoa 2 tukapata number of triangles inakuwa 7. Number of sides kwenye pentagon ni 5. Tukitoa 2 tunapata number of triangles ambazo ni 3. Kwa hiyo tunachukua ile 3 mara 180 ndio 540 degrees. Kwa hiyo ukishapata saa n ndio number of sides yako, n toa 2 ndio itakuwa number of triangles. Alafu kupata sum of interior angles jumla, utachukua ile idadi ya triangles unazidisha kwa 180, ndio hii hapa. Kwa ni n minus 2 nazidisha kwa 180. Kwa hiyo hii ndio formula ya kupata sum ya interior angles ya polygon yoyote ile. Mfano una polygon yenye size 10,000, unaweka tu hapa kwenye n yako 10,000, unatoa 2, unajua itakuwa na triangles ngapi? 9998, si ndio? Ukizidisha kwa 180 degrees unapata sum ya interior angles zote zile. Baada ya kuangalia sasa sum of interior angles, tuangalie sum of exterior angles of any polygon. Sasa hivi tunadeal na exterior angles. Na hii ni rahisi sana. Cha kukumbuka ni hichi kimoja tu, kuwa siku zote kwa polygon yoyote the total sum of exterior angles is 360 degrees. Sawa, jumla ya exterior angles zote siku zote inabaki ni hii 360 degrees, bas, hamna sum nyingine. Na kwa kuelaborate tuangalie mfano, tuangalie triangle labda. Sawa. Triangle hii tuipe labda hapa tuseme ina 60 degrees, hapa ina 20 degrees, hizo zitakuwa 80. Triangle ina 180, kwa hiyo itakuwa ni 100 automatically. 100 degrees, sawa. Hii ni 20, so 26. Kwa hiyo ukishakuwa na hizo, tulishasema sum ya interior na exterior inatakiwa 180 degrees. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo hapa exterior angle tukitoa itakuwa ni ngapi? 160 degrees. Ukijumlisha 20 ndio itakuwa 180. Hapa tutapata 120 degrees, si ndio? Ndio exterior angle yake, si ndio? Na hapa unaweza ukaileta huku, ambayo exterior angle itakuwa ni 80 degrees. Sasa ukizijumlisha hizi 160 jumlisha 120 jumlisha 80, tunaona hapa ni 0, 6 jumlisha 2 ni 8, jumlisha 8 16, si ndio? Kwa hiyo itakuwa 6 na beba 1. 1 jumlisha 1 jumlisha 1 ni 3. Unaona ni 360 degrees. Kwa siku zote sum exterior angles za polygon yoyote hata iweje, ukizijumlisha zitakuwa ni 360 degrees. Sum ya interior angles, tutaona interior angles itakuwa ni n minus 2 tunazidisha kwa 180. Hizo ndio interior. Sawa, eh? Hii ni interior. Exterior ni hii 360 degrees. Kwa hizo ndio angles of polygons. Tutaishia hapo. Tutaendelea kusoma regular polygons kwenye video inayofuatia. Asante.